Ila ni wewe Jehova, hakuna mwingine, Jehova. Basi mwambie Mungu hakuna mwingine ila ni yeye peke yake. Tunakuinua wewe Mungu wa majeshi, tunakutukuza wewe mfalme wa amani. Peke yako unastahili kuinuliwa, peke yako unastahili kutukuzwa. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante kwa maana ni wewe ndiye uliyetupa neema na kibali hiki Bwana asubuhi ya leo ya kuingia mahali hapa Mungu. Tunajua bila ya wewe Mungu isingewezekana. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wetu. Mwambie Mungu hakuna mwingine. Hebu mtukuze Bwana asubuhi ya leo, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Mwambie Mungu hakuna mwingine kama wewe. Ni wangapi leo hii walitamani kuwepo mahali hapa? Ni wangapi asubuhi ya leo wameamka kinyume na yao, lakini wewe umeingia nyumbani mwa Mungu. Inua kichwa chako, mwambie Mungu, inua mdomo wako, Mungu akaweze kukuandalia masheke, akakusaidie, akakusaidie asubuhi ya leo katika neno lake, akakusaidie, akuwezeshe kukuinua katika neno lake, akuwezeshe kupokea katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunashukuru. Baba, tunasema asante. Asante kwa sababu umetusaidia kuwepo mahali hapa. Tunaendelea kuachilia ibada yote mikononi mwako Mungu, ukatuhudumie sawasawa na mapenzi yako, mfalme wa amani, katika jina la Yesu.
Asante Jehova, tunakuinua Mungu, tunakutukuza Mtakatifu.
Tunaachilia uwepo wako na mamlaka yako asubuhi, ukapate kutawala mwenyewe, ukapate kujidhihirisha mwenyewe, ukapate kuonekana mwenyewe.
Haleluya, Jehova Shama. Karabasataraba.
Kila mmoja anaingia mahali hapa Mungu akaweze kupokea sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Piga Bwana makofi, haleluya.
Haleluya, amen.
Piga makofi kwa Bwana, haleluya. Naomba maiki yangu itengenezwe kama ilivyokuwa nimetengeneza, na sijui kwa nini kila siku mnaharibu. Haleluya. Hebu msalimie mwenzako, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Mwambie tena karibu nyumbani kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Na hebu simama, wasalimie watu wawili watatu, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
Ile maiki moja iende kule. Haleluya.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
Karabasataraba. Karabasatarabasa. Karabasatarabasandorobo. Haleluya. Wangapi wana amani? Amen, amen. Nitawaambia kitu mwishoni. Mnikumbushe. Amen. Nasema mnikumbushe. Mama Tariki umejisahau. Nasema mnikumbushe.
Amen.
Kazi.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Nawaona wote, amen.
Amina.
Mnikumbushe, amen.
Amen.
Tukumbuke Jumamosi tutakuwa na semina ya viongozi. Haleluya.
Amina.
Kazi ipo. Amen. Haleluya.
Amen.
Tunaendelea na somo letu, na ili nafundisha kwa utulivu, somo ambalo nasema kuvikwa nguvu, ndio somo ambalo tumeanza nalo na tunaendelea. Leo nitazungumza karama na upako wa Roho Mtakatifu. Sema karama na upako wa Roho Mtakatifu.
Karama na upako wa Roho Mtakatifu.
Nitazungumza katika somo hili, nitazungumza upako wa Roho Mtakatifu ni nini, namna ya kupokea upako wa Roho Mtakatifu. Nitazungumza pia tofauti iliyopo kati ya karama na talanta au vipawa.
Amen.
Alafu nitakuja kuzungumza pia nitakuja kuzungumza karama zile tisa za Roho Mtakatifu na nitazungumza kwa upana wake. Kwa hiyo ni somo ambalo hautaki kukosa hata kidogo, na nitaachilia pia hiyo nguvu juu ya watu, maana ni vipawa na karama ambayo tunahitaji ndani ya kanisa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo naamini nitazungumzia tu, nitaanza na hiyo na upako ni nini, alafu wiki ijayo ndo naamini kwa neema ya Bwana nitaweza kwenda mbele kidogo kuzungumzia karama zile za nguvu.
Amina.
Tutazungumzia pale imani, tutazungumzia karama ya miujiza na tutazungumzia uponyaji kwenye zile karama za nguvu. Kwa hiyo sasa, hebu twende tunaposema upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu. Haleluya sana.
Amen.
Hili neno upako wa Roho Mtakatifu au upako halipo kwenye Biblia. Neno upako, neno anointing halipo kwenye Biblia. Lakini tunasema upako tunamaanisha ni nguvu zile za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo naomba hebu tuangalie kwenye kitabu cha Isaya, naomba tufungue pale watu wote. Isaya, na msomaji atanisomea Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Isaya 60.
Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa tatu unasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu.
Naam, ndiyo. Hebu sema hapo, Bwana amenitia mafuta.
Bwana amenitia mafuta.
Unaweza kufanya vizuri zaidi. Sema Bwana amenitia mafuta.
Bwana amenitia mafuta
Hiyo mafuta hapo ndio tunasema ni upako. Endelea mbele.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Naam,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji la maua badala la majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
naam, naam, naam. Haleluya. Sasa kupakwa mafuta ni nini? Kama unaandika, kupakwa mafuta ni kuchaguliwa na Mungu na kutengwa kwa ajili ya huduma. Hiyo mic yako ukisha nani zima, utawasha baadaye. Kwa ajili ya huduma ni kuchaguliwa. Unaposema kupakwa mafuta, Haruni alipakwa mafuta kuwa kuhani. Kwa hiyo maana yake Mungu anakuchagua, anakutenga. Kwa maneno mengine ni kuwekwa wakfu. Kwa hiyo tunaposema huu ni mpako mafuta wa Bwana. Haleluya sana.
Amen.
Sasa na mimi naomba na nimeomba Mungu kila mmoja mahali hapa apakwe mafuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mmoja apokee upako katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa katika Agano la Kale, kama unaandika, mafuta yalitumika kwa ajili ya kuwapaka wafalme, kwa ajili ya kuwapaka manabii na kwa ajili ya kuwapaka makuhani. Kwa hiyo katika Agano la Kale mafuta yalitumika na ilikuwa inaonyesha ishara ya Roho Mtakatifu, ni alama. Kwa hiyo nataka unifuatishe vizuri, ilikuwa ni alama. Kama unapopakwa mafuta, maana yake inasema Roho wa Mungu anakuja juu yako. Upako wa Bwana tulishasoma kwenye ilivyopita kwenye zile nguvu, tukasema kwamba nanyi mtapokea nguvu, nanyi mtapokea upako akisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu juu yenu. Sasa nisomee Samueli wa kwanza 16 mstari wa 11 na 13 kwamba upako unapokuwa juu yako unakuwa wa tofauti. Yawezekana, nisikilize vizuri, yawezekana huna elimu ya kutosha, yawezekana hauna exposure, yani haujatoka vya kutosha, Lakini upako wa Mungu unapokuja juu yako inakusaidia. Upako wa Mungu unakuwezesha kufanya yale mambo ambayo usingeweza kufanya. Isome pale 16 11 13.
Samueli wa kwanza Samueli wa kwanza 16:11 nasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa?
Naam. Soma vizuri. Watoto wako wote wako hapa?
Watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Naam. Naam.
Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Naam.
Bwana akasema, ondoka, umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu,
Unasikia pale? Roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nini?
kwa nguvu tangu siku ile.
Kwa nguvu.
Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Naomba nisikie vizuri, naomba niangalie. Kwa hapa ni Daudi anapakwa mafuta. Kumbuka walipoitwa ndugu zake Mungu alipotaka kupaka mafuta, anatafuta mfalme baada ya Sauli, anamtafuta mfalme. Daudi yuko zake anachunga kondoo, hana lile wala hili. Na hata watoto wake walipoitwa wa Yese wote, Daudi alisaulika. Lakini Mungu akasema hatutaketi mpaka yeye amekuja kupitia Samueli. Kwa alipoitwa sasa, ndio Bwana anampaka mafuta. Anasema alipompaka ile mafuta, Roho wa Bwana akashuka juu yake. Hapo ndio mwanzo wa mabadiliko ya historia ya Daudi katika maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Alipopakwa mafuta, Roho wa Bwana akashuka juu yake. Ndio maana leo watu wanatumia mafuta tofauti, lakini na sisi ndio maana tunaposema Roho Mtakatifu anapokuja juu yako unakuwa umepakwa mafuta. Hii maiki haijakaa sawa. Unapopakwa mafuta, Roho wa Bwana anashuka juu yako, na tutaona katika kipindi hiki tunapoenda kuomba, Roho wa Bwana atashuka juu ya watu mahali hapa. Ndio maana tunasema Roho akishuka, utaona miujiza inaweza kutendeka, utaona viwete wanatembea, utaona viziwi wanasikia, lakini hata wengine Bwana atawapaka mafuta ya biashara, Bwana atawapaka mafuta kwenye kilimo, Bwana atawapaka mafuta.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Kama Mungu anakupaka mafuta unakuwa wa tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Haijalishi kama hujasoma, haijalishi umesoma. Daudi alikuwa tu yeye ni mchunga kondoo, lakini mafuta yalipokuwa juu yake yalimpandisha na kuwa mfalme wa Israeli, tena mfalme ambaye alimpendeza Mungu.
Amen.
Haleluya sana. Sema Bwana nisaidie. Haleluya sana.
Amen.
Lakini jambo la pili, Yesu Kristo ni Masihi au mpakwa mafuta wa Bwana. Haleluya.
Amina.
Jina Kristo linatokana na neno la Kigiriki Christos, ambalo linafanana na neno la Kiebrania Masihi, ikiwa na mizizi katika wazo la kupakwa mafuta. Haleluya sana.
Amen.
Kwa hiyo Kristo anasisitiza maalum kupakwa mafuta. Kwa hiyo unaposikia Kristo, maana Christos, maana yake ni mpakwa mafuta. Ndio maana kumbe kila mtu aliyeokoka ambaye amezaliwa na Kristo tayari ni mpakwa mafuta wa Bwana.
Amen.
Yaani wewe una upako juu yako.
Amen.
Hebu piga tena makofi na kwa Bwana. Tayari umechaguliwa. Wewe sio wa kawaida, sema amina tena.
Amen.
Nasema mafuta yanaambatana na Roho. Hebu tuende pale Mathayo 3:16 mpaka 17. Andika pia Luka 3:21 mpaka 22. Hapa ina rekodi jinsi ambavyo Yesu alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu na akaanza kufanya mambo ya ajabu ya kushangaza ulimwengu. Mathayo 3:16.
Mathayo 3:16 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunika, akamwona Roho wa Mungu, na tazama, mbingu zikamfunukia, Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Yeah. Hebu soma vizuri. Tazama mbingu zikamfunukia. Yeah.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Yeah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho wa Bwana alishuka. Tukasema kwa nini mpako mafuta? Maana yake Roho wa Mungu yuko juu yake. Akashuka kwa mfano wa ua. Na ndipo sasa, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Huyu ni mwanangu mpendwa, maana yake kapakwa mafuta. Sasa hivi nikasema amepakwa mafuta ya shangwe zaidi ya ndugu zake. Kwa hiyo Yesu na yeye alikuwa amepakwa mafuta. Sasa hapo watu wengine wanaweza kusema labda Yesu anapakwaje mafuta tena? Tukumbuke kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu 100% na alikuwa ni Mungu 100%. Kwa hiyo katika wanadamu wake alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu ili kuonesha mfano kwa ajili yetu. Kwa hiyo kumbe Roho anapokuja juu yako tayari na wewe unakuwa umepakwa mafuta.
Amen.
Tunaomba kwaya zetu zipakwe mafuta.
Amen.
Naomba praise team yetu ipakwe mafuta.
Amen.
Waimbaji wetu wapakwe mafuta.
Amen.
Haleluya sana. Sasa kwa nini upako wa Roho Mtakatifu ni muhimu kwa ajili ya huduma?
Amina.
Kwa nini unahitaji upako? Kwa nini unahitaji upako?
Amen.
Na sio kitu tu kama unakitaka kwa sababu unakitaka, kuna sababu. Jambo la kwanza, kama unaandika, inampa aliyopakwa mafuta kuwa na mamlaka. Kama ulikuwepo kwa saa iliyopita, lile neno mamlaka kwa Kigiriki ni exousia. Mamlaka ni ile uwezo au uwezo wa kisheria ya kuweza kufanya mambo. Kwa hiyo maana yake mtu aliyopakwa mafuta ana mamlaka. Unasema pale ni kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao. Maana tumepakwa mafuta, tuna mamlaka ya kutoa mapepo, tuna mamlaka ya kuponya magonjwa, tuna mamlaka ya kufanya mambo katika ufalme wa Mungu. Haleluya sana. Inampa aliyepakwa mafuta kuwa na mamlaka. Kwa hiyo kama ukishatambua umepakwa mafuta, maana yake una mamlaka. Na sasa nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nini na nge na nguvu zote za nani, za yule adui, wala hakuna kitachowazuru.
Amen. Amen. Za adui.
Na unapokwenda unajua na mamlaka, unajua nimetumwa, unajua wewe sio wa kawaida.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Haleluya, sema amina tena, sema amina kwa nguvu.
Amen. Amen.
Jambo la kwanza, inakupa mamlaka.
Amina.
Haleluya sana.
Amen.
Jambo la pili, inamvika aliyepakwa nguvu za Mungu katika kuhudumu. Inamvika aliyepakwa nguvu za Mungu katika kuhudumu. Inamvika aliyepakwa nguvu za kuweza kuhudumu. Kila mtu anaweza akahubiri, kila mtu anaweza akaimba, lakini kuna tofauti ya mhubiri mwenye upako na yule ambaye ana upako. Kuna tofauti ya kwaya yenye upako na ile kwaya ambayo haina upako. Kuna tofauti ya mwimbaji mwenye upako na yule ambaye ana upako.
Pako.
Najua leo, naomba nisikilize, kwaya leo zinatumia nguvu nyingi sana kama kuweza kutunga step. Juzi niliona kwa wengine wanaimba ile step makirikiri, yaani kama yani kwamba mtu anatafuta nguvu ya kwamba watu wanaangalia step zako, kama unavyovaa aina fulani, watu wanavutwa na jinsi wanavyovaa na jinsi ambavyo nimeona wengine wanavyonengua, wanakata na viuno, kama wanataka watu wavutiwe na kwaya yao, wanataka wavutiwe na nyimbo zao. Mimi nakwambia katika jina la Bwana, kama upako wa Bwana ukiwa juu yako, haijalishi kwamba unachezaje, haijalishi kwamba umevaaje, haijalishi, kwa sababu ule upako ndio unasababisha watu.
Amen.
Tumemisi kuona kama mwimbaji anaimba, nguvu za bongo zinashuka, watu wanavuviwa na ule utukufu wa Bwana.
Amina.
Lakini leo tunaimba watu ni wakavu, ni kwa sababu hakuna upako.
Amen. Amen.
Ninataka unaposema mahali hapa, kama ni mwimbaji, upako wa Bwana unashuka juu yako.
Amen.
Tunakuwa upako katika jina la Yesu.
Amen.
Tunahubiri, tunakuwa na upako katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina tena kwa jina la Yesu.
Amina tena katika jina la Yesu. Pokea upako kwa jina la Yesu. Bwana akupake mafuta katika jina la Yesu. Kinachotofautisha ni ule upako. Kwa hiyo inakupa, inakuvika nguvu za kudumu. Hauko peke yako. Akasema mnapoenda hamtaenda peke yenu, bali Roho wa Bwana yuko na nyie. Nami naomba Roho wa Bwana aende na sisi katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaomba unapouza duka lako, Bwana akupake mafuta. Ninaomba katika ndoa yako, Bwana akupake mafuta. Ninaomba kule shuleni Bwana akupake mafuta. Wanaona wewe ni wa tofauti kwa jina la Bwana. Ninaachilia neema jioni, asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, inamtakasa aliyepakwa kwa utakatifu wa Mungu, kutengwa kwa ajili ya kusudi lake. Naomba unisikilize, kama haijalishi unatoa unabii kiasi gani, haijalishi unaimba kwa sauti, wasema sauti ambayo inamtoa nyoka pangoni. Unaweza ukaimba, lakini kama tabia zako haziko sawa, hakuna kitu chochote. Lakini upako utakutenga mahali gani unakwenda, upako utakutenga nguo gani za kuvaa, upako utakutenga maneno gani ya kuongea, upako utakutenga.
Amen.
Haleluya tena utaweza tena kwenye dhambi kawaida, maana najua wewe ni mpaka mafuta.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nisikilize, kadri ambavyo unasogea kwa Mungu ndivyo ambavyo unaangalia ninapotenda dhambi. Ndio Daudi akasema, Yusufu akasema, nitamtendaje Mungu dhambi kubwa namna hii? Hakuna mtu aliyekuwa anamwangalia, mchungaji wake hakuwepo na yeye, hakukuwa na CCTV kamera inamwangalia, hakuna mtu yeyote aliyemuona, lakini upako unamuona, upako unamtenga.
Amen.
Siwezi kumtenda Mungu dhambi, alikataa kwa sababu ya upako, kwa sababu ni mpako mafuta wa Bwana. Hivyo maana mtu mwenye upako sio rahisi ukaingia kwenye dhambi kirahisi.
Amen.
Mtu mwenye upako sio rahisi ukaingia kwenye mitego kirahisi.
Amen.
Una upako kwa jina la Yesu. Watu wakusogelei kirahisi, kwa maana una upako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina tena, sema amina tena. Magonjwa ya kusogelei kirahisi, kwa maana una upako.
Amina.
Walipoenda kumkamata Yesu, Yesu akasema, mnamtafuta nani? Aliposema ni mimi, wote wakaanguka, lakini wakaanguka. Ni jina la Yesu, kwa maana umepakwa mafuta, wanapokuloga inadunda, umepakwa mafuta. Haleluya, sema amina tena, sema amina. Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana, hujanielewa? Sema amina kwa nguvu. Haleluya.
Amen.
Nitaachilia upako juu yako. Nasema wiki hii nitaachilia upako juu yako. Umepakwa mafuta katika jina la Yesu. Utatofautisha na wengine kwa jina la Yesu.
Amen.
Nilipoenda nakumbuka katika ubalozi wa Marekani kwa mara ya kwanza mwaka 2003 naenda kutafuta visa, nikapewa semina nyingi sana. Mungu ambariki Baba Askofu Eric Mkwenda, akaenda na mimi kama mtoto, ananipeleka kwenye ubalozi wa Marekani, akasema nataka aende na mimi.
Amen.
Kipindi hiko hata Kiingereza yenyewe sikifahamu vizuri, lakini tulipofika pale nikajua kwamba tutaenda wote na yeye ni mtu aggressive. Tukaingia kweli na baba askofu, tukaenda mpaka pale kwenye counter, tukafika pale, yule mzungu anauliza huyu ni nani? Akasema ni mshirika wangu. Vipi? And wana apply tunakuomba baba askofu utupishe. Nikabaki peke yangu pale peke yake, ingeweza kunichanganya, bora hata singeenda na mimi. Sasa majibu yote yategemea nayo baba, alafu umeachwa kwenye mataa. Mnanipata nachokisema? Haikuwa rahisi kihivyo, lakini nikaulizwa maswali, kwa nini unataka kwenda kule Marekani? Nikasema hey, utarudi? Nikasema nitarudi. Akauliza swali moja ambalo ndio likanipa visa, kwa nini wewe ndio kanisa imekuchagua uende, sio mwingine yeyote? Nikajibu kwa ujasiri, nikasema kwa sababu ya elimu yangu mimi niliyoko nayo, sababu nilikuwa nimemaliza form 6 ndio maana nikachaguliwa.
Amen.
Visa yangu yafanya nini? Ikagongwa, nikaenda Marekani. Kwa nini? Upako. Haleluya sana.
Amen.
Nikiwa nasafiri nilikuwa kwenye mpaka wa Chirundi kule, nafikiri ni Chirundi kama sikosei, mpaka wa Zimbabwe na Zambia pale. Ule mpaka kila mtu anafika pale anazuiliwa kwenda. Kuna wengine wakashikwa, Watanzania wenzangu na Wakongo, wakawekwa ndani. Yaani unasafiri alafu unawekwa ndani. Kama mimi nikasema hakuna mtu yeyote anaweza kuzuia mimi nisipite. Nilipofika pale kwa jina la Bwana, nilipita kwa maana nina upako.
Amen.
Sema amina. Nina asiweze kuzuilika. Nami nasema kwa jina la Yesu, hautazuilika kwa jina la Yesu.
Amen.
Unapo apply kazi, wengine watakosa, wewe utapata kwa jina la Yesu, kwa sababu umepakwa mafuta.
Amina.
Haleluya! Sema amina kwa nguvu, sema amina kwa nguvu. Umepakwa mafuta.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Katikati ya ndoa zinazoachika sasa hivi, ndoa imekuwa jinsi ilivyo, ya kwako itasurvive, ya kwako itasurvive. Itaachika kwa jina la Yesu. Una upako kwa jina la Yesu. Nasema una upako, haleluya. Biashara za wengine zitakufa, ya kwako itakufa, kwa sababu una upako kwa jina la Yesu. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Pokea upako, pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea upako kwa jina la Yesu. Pokea upako kwa jina la Yesu. Elimu sawa, lakini una upako. Nasema una upako. Hauna mtaji sawa, lakini una upako. Na huo upako utatoa njia, na huo upako utakupeleka juu, na huo upako utakutofautisha. Sema amina kwa nguvu, sema amina kwa nguvu. Huo upako utasababisha uchaguliwe kwa jina la Yesu. Nasema huo upako utasababisha uchaguliwe. Nasema utasababisha uchaguliwe, utakuwa wa tofauti, sio wa kawaida. Haleluya! Sema amina tena.
Amen.
Namtakasa aliyepakwa mafuta. Jambo la ukiangalia pale utasoma mwenyewe pale, tushasoma pale, tumeshaandika ile Isaya 61 mstari wa tatu mpaka wa kwanza mpaka wa tatu na Luka ile 4:18, 19. Haleluya sana.
Amina.
Sema amina tena.
Amen.
Hebu tuangalie sasa kwamba upako unapokuwa juu yako nini kinatokea? Kwanza utajua umeitwa. Haleluya sana. Kwanza namba moja, utajua umeitwa kuhudumu injili ya Yesu kwa ajili ya maskini, kwa ajili ya wahitaji, kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wavunjika moyo. Haleluya sana. Na wale waliofungwa na shetani, naomba nisikilize.
Amen.
Asante, kwa maana Mungu amekupaka mafuta. Anasema pale, anazungumza yale mafuta yana kazi kwa ajili ya kuwahubiria maskini habari njema. Sasa leo hii watu wengi hawawezi kuhubiri, naomba nisikilize, kwa sababu hawana upako. Anasema kwamba utapokea nguvu, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, utapokea nguvu. Haleluya!
Amen.
Kisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu na Yudea na Samaria na miisho ya nchi. Maana yake ule upako utakuwezesha kuhubiri Injili. Nami naomba baada ya somo hili, nami naomba baada ya somo hili, watu hapa wanyanyuliwe kwa jina la Yesu, wakahubiri Injili huko mitaani, wahubiri Injili yenye upako huko mitaani, aweze kuhubiri upate sadaka, aweze kuhubiri uonekane na watu, bali unahubiri Injili.
Amen. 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 Amina. Amen.
Haleluya! Na hiyo ndio kazi kubwa ambayo tumeachiwa. Upako hautakuacha utulie. Tulisema juzi ile nguvu ya nakazo ambayo inakukompele, ambayo inakusukuma, ukitaka kukaa tu unaondoka. Nami naachia hiyo nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Hautaweza kukaa kwa jina la Yesu, hautaweza kutulia kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana Bwana amekupa agizo.
Amen.
Na mimi nasema kama watu wataelewa, baada ya muda mchache mahali hapa hapatatosha, maana watu wataokoka.
Amina.
Haleluya! Ule upako Huduma kuhubiri kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Ninaambia huduma za kuwahudumia wahitaji zinyanyuke mahali hapa, za kusaidia wajane zinyanyuke mahali hapa, kusaidia yatima zinyanyuke mahali hapa.
Amen. Amen.
Sikiliza, sikiliza, naomba unielewe, hauna pesa, hauna chochote, lakini nakwambia kama utachukua, Bwana atakupaka mafuta.
Amina.
Kuna watu watakuja nyuma yako, watu wenye shida watatoa pesa na wewe utasaidia watu.
Amen. Amen.
Sema amina tena, ninaachia hiyo neema, pokea katika jina la Yesu. Utasaidia watu, haleluya. Utasaidiwa tena kwa jina la Yesu. Hebu naanza kusaidia watu. Kuna mtu mmoja anapokea upako, pokea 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 upako.
Amina.
Haleluya. Ninasikia upako asubuhi ya leo. Ninahisi uwepo wa Bwana asubuhi ya leo. Ninahisi mpango na Bwana. Haleluya. Utasaidia watu. Haleluya. Haleluya. Wakati wote, kila mara watu wananifuata, wanaomba msaada, wanafikiri kwamba mimi ni tajiri, wanafikiri kwamba na mapesa. Sikiliza, sina mapesa wala mimi sio tajiri, lakini nawasaidia, ninawapa pesa, maana Bwana amenipaka mafuta, kanipa akiba kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mafuta kwa ajili ya kuponya wagonjwa, na sio upako wa kuponya wagonjwa kwenye kanisa hili katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi nimesema kwenye huduma yangu, nimekuwa nikiomba mpaka leo hii, kila siku natangaza matasa watapata watoto, wasio na watoto watapata watoto. Nina ushuhuda ya wamama watano ambao Bwana amewatendea, na wanaitwa wamama, wengine miaka 5 hawana watoto, wengine miaka 6 hawana watoto, wengine miaka 9 hawana watoto. Baada ya maombi ya upako walipokea watoto. Pokea mtoto kwa jina la Yesu. Watoto watapona, viwete watatembea, viziwi watasikia mahali hapa kama Bwana alivyosema, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Hatutafanya fake. Ninaamini wakati umefika wa kuona watu wanatupa magongo yao, kwamba wanakutumia wewe leo uliko mahali hapa. Pokea huo upako, nasema pokea huo upako, nasema pokea huo upako, sema amina tena, sema amina tena. Waganga waliovunjika moyo, wako waliovunjika moyo wanahitaji kugongwa, badala ya kusema umbea.
Amina.
Kuna waganga waliovunjika moyo, waliokata tamaa, ambao hawana haja ya kuishi tena.
Amen.
Wewe mwenyewe una njaa, wewe mwenyewe haujala, lakini unaambia jipe moyo, usiogope.
Amina.
Unawatia moyo, maana una upako. Sio hela inakusukuma, sio elimu inakusukuma, una waganga. Ndio maana wachungaji, japokuwa tunapigwa mishale, watu wanatuchoma visu huku mgongoni, wanachoma visu mgongoni, wanatusema, lakini hatujaacha kuhubiri, bado tunahubiri.
Amina.
Tunateswa, tunarushwa huku na kule, tunasalitiwa, tunatukanwa, tunadharauliwa, lakini upako unatuambia tusonge mbele, tuwatie moyo wale wanaovunjika moyo.
Amen. Amina.
Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuwafungua waliofungwa na shetani, nami nasema kwa jina la Yesu tunakwenda kuwafungua.
Amen. Amen. Amina.
Sema amina tena.
Amen.
Kila wakati nilikuwa nasema kwenye madhabahu katika jina la Yesu, ninaamuru lami itoke njiani iende mpaka Kimara Beach, ninaamuru lami itoke mpaka Kimara kule, nikiwaambia watu wanaona haiwezekani. Sijajua ni lini, sijajua imekuwaje, sijajua ni mwaka gani, lakini kwa macho yangu ninaona lami pale, ninaona Kigoma pale, kwa jina la Yesu tunafungua vifungo.
Oh.
Tunapoweka barabara tunapotengeneza pale, watu wanasema jamani, nani alikuwa ametufunga? Kuna watu walifunga kwamba mahali hapa kusiwe na barabara nzuri. Nikawa nawaza kila siku, gari lako litapitaje pale? Utapitaje na gari lako pale? Lakini kwa njia isiyojulikana mahali pale panapitika. Sema amina tena, vifungo vimeachia.
Jina la Yesu.
Nasema King'ong'o kwa Yesu, sema king'ong'o, king'ong'o, king'ong'o.
Kwa
Ninatangaza katika jina la Yesu, ninatangaza katika jina la Yesu. Kuna wachawi wanaolenga watakuja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Wametuma popo, imedunda, wamefunya mawe, imeshindikana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la
Wametesa ya. Kwa nini watoto nisikie amina yenu watoto? Kwa nini? Haleluya! Na
Yesu.
tunasema uliopite, hakuna uchawi wala uganga katika Israeli, hakuna uchawi wala uganga katika Israeli.
Wala uganga. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya! Ulokeke, lazima ulokeke, biashara yako ilogeke, mume wako alogeke, mke wako alogeke, watoto wako walogeke.
Amen. Amen.
Jina la Yesu.
Amen.
Watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Katika jina la Yesu. Watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba.
Amen.
Sema amina tena, sema amina tena.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Jambo la pili, utawezeshwa na Roho Mtakatifu kuhudumia mahitaji wanaoteseka. Haleluya sana, haleluya.
Amen. Amen.
Neno la hekima vitaanza kuonekana ndani mwako, zile karama za Roho Mtakatifu ambazo kuzungumzia neno la hekima, karama ya kuponya, karama ya matendo ya miujiza, unabii, kupambanua roho, aina za lugha, tafsiri za lugha, zote zitakuja juu yako. Haleluya sana.
Amina.
Lakini jambo la tatu, utakuwa na shauku ya kujitenga mwenyewe, kujiweka na kujitunza mwenyewe katika usafi na utakatifu. Haleluya sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tuangalie kwa haraka namna gani sasa unaweza kupokea upako wa Roho Mtakatifu. Njia za kupokea upako wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mpaka ya 4 inazungumzia jinsi ambavyo walipokuwa wamekaa pale wanasubiri. Biblia inasema kaja upepo ghafla ukajaza nyumba ile, Roho Mtakatifu alishuka na wakajazwa upako wa Roho Mtakatifu juu yao. Hata tuangalie jinsi ya kuweza kupokea. Jambo la kwanza, lazima uwe umeokoka. Hauwezi kupokea upako wa Roho Mtakatifu kama hujaokoka. Kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10, Warumi 10:9 mpaka 10 anasema kwamba ukiamini kwa moyo wako kwamba Yesu alikuja akafa na akafufuka utaokoka. Jambo ni kuamini tu. Kama uko mahali hapa hujaamini, basi amini.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Uokoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukisoma ile Yohana 7 mstari wa 37 mpaka 38 anasema mito ya maji, haleluya, mito ya maji itatiririka.
Amen.
Na hapa anazungumzia habari ya Roho Mtakatifu kwa wale wanaoamini. Kama na hata leo ninaomba katika jina la Yesu, kama hiyo mito ya maji ibubujike.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Hakuna wakati mzuri kama ambapo kama ukatulia katika Roho Mtakatifu. Jana nilikuwa kwenye maombi mahali hapa, ghafla ikaja nguvu ya Mungu, mwili wangu wote ukaanza kutetemeka, nikaanza kunena haleluya,
Amina. Amen. Amen. Oh, amen.
nikaanza kunena haleluya, masaa 3 mbele za Bwana.
Amen. Amina. Amen.
Unanena, naomba huo mto ukatiririke.
Amen.
Kilio changu huo mto, na siku ya leo mto unakwenda kutiririka mahali hapa.
Amen. Amen.
Pokea hiyo mto kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Jambo la kwanza lazima uwe umeokoka, lakini jambo la pili lazima umuombe Mungu akupake mafuta. Lazima umuombe Mungu akupake mafuta. Kwa ile Mathayo 7 mstari wa 7 anasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, Bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Hauwezi kupata kitu ambacho hukitaki. Nimekuwa nikimwomba Mungu, nisikilize, nimetumia muda kuomba Mungu, nataka upako. Kama nasema sita, nilikuwa na kila wakati nikiwa kanisani ndio nakuwa na upako. Kuna wakati nakuwa na upako, kuna wakati sina upako. Nikamwambia Mungu sitaki, nataka niwe na upako kila mahali. Sasa hivi niwe nimeomba sijaomba, upako unakuwa uko juu yangu.
Amina. Hey.
Nasema kwa jina, kama nilimwomba Mungu, sasa mtakeni Mungu na nguvu zake.
Amen. Mm. Amen.
Anza kuomba kwa ajili ya upako.
Amen.
Mwana kwaya ombea upako, mwimbaji yuko mahali hapo ombea upako, sema kanisa yuko mahali hapo ombea upako.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akupake mafuta, unapoomba utapata.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mwana mpotevu akaambia baba yake, nipe urithi wangu.
Mm. Mm. Ndio.
Tatizo la mwana mpotevu sio kutaka urithi.
Mm.
Tatizo la mwana mpotevu ni kutumia urithi vibaya, lakini alitaka na akapewa.
Amen. Ndio.
Ninaomba Mungu kwa mtu mmoja aliyoko mahali hapa ambaye anaomba upako na kupokea upako.
Woo. Amen.
Nataka tutikise Dar es Salaam, tutikise Tanzania wenye upako wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Lazima uhitaji upako. Lakini jambo lingine la tatu, lazima uache kujitumainia wewe mwenyewe. Kama wanafunzi walifika mwisho, hawakutegemea akili zao. Kuna mahali unasema Bwana, kama si wewe siwezi tena. Kuna mahali unafika unakata tamaa, unafanya kila kitu kinakataa, lakini kama ukiweza kutegemea Roho Mtakatifu atakupa wazo, atakusaidia.
Mm. Amina. Amen.
Haleluya, sema amina tena.
Amen. Amen.
Leo hii unaona matokeo yaliyoko mahali hapa ni kwa sababu ya wazo ambalo lilikuja, badala ya wanakaa wakae tu hapo, tutoke twende.
Ndio. Amina. Mm.
Nikagundua kumbe mtoko na wenyewe una mambo yake.
Amen.
Unaona ile wazo lilipokuja imeleta mpenyo katika jina la Yesu.
Mm. Amen.
Mambo ambayo tuliomba kwa muda mrefu, mtoko mmoja wameleta mpenyo kwa jina.
Amen. Amen.
Sema amina. Acha kutegemea akili zako, acha kutegemea akili zako.
Amina. Mm. Mm.
Nishakwambia mara nyingi, nikaa na mama mchungaji ana wakati mwingine unamwambia mambo ana, ukiangalia logic, kwa sababu ukitaka kufanya kitu unatakiwa uwe na pesa, unataka kufanya hiki, lakini mimi sijawahi kufanya kitu nikiwa na pesa. Mimi nasema nafanya. Kuna wakati naambia sentensi moja, nikiamua kufanya kitu kimoja, nikikiamua kitafanyika, lazima kifanyike. Haleluya sana.
Amina.
Kwani kwa sababu sio kwa akili zangu, sio kwa nguvu zangu, sio kwa uweza wangu, ni kwa jina la Bwana.
Mm. Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na ndoto ya kwenda Marekani, nawaza nataka kwenda Marekani.
Ndio. Amina.
Kipindi hicho nikwambia, sio sasa hivi kila mtu anakwenda Marekani. Mwaka 2003 nawaza kwenda Marekani, nauli ya shilingi 100 kwenda kanisani sina, sadaka shilingi 50 sina, na kina waza kwenda Marekani.
Mm. Ndio. Ndio.
Nilipoamua hivyo, wakati ulifika wapendwa, nikajikuta niko Marekani.
Mm. Ndio. Amen.
Sijaishia hapo, nikawaza nikasema nataka kwenda Korea Kusini.
Mm.
Naendaje Korea Kusini?
Ndio.
Walikuja wageni kutoka Korea Kusini, nikasema tupike chakula kizuri, chakula kitamu.
Ndio. Ndio. Mm.
Tukapika chakula, wale wa Korea wakala, wakafurahi.
Ndio. Mm. Ndio.
Nikaambia, lakini mimi nilikuwa natamani tu kuja Korea, sio na waomba wanipeleke, natamani kuja Korea siku moja Kusini.
Mm. Mm.
Kumbe hawajaniambia chochote, ninakuja tu kuambiwa mchungaji, nataka muende Korea Kusini.
Mm. Mm. Amen.
Wamelipa tiketi ya ndege, wamelipa kila kitu.
Amina. Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Inawezekana katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema inawezekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiangalie hali yako, Mungu anaweza kufanya.
Amina.
Jambo la nne, unahitaji kutembea katika umoja. Wale wanafunzi walikuwa katika umoja, pamoja, sehemu moja, hata ndani ya kanisa. Naomba nisikize, ili upako utembee, watu wawe lazima wawe na umoja, watu waache umbea umbea, watu waache kusemana semana, upako ukae mahali kama hapo, watu waache wivu.
Amina. Amen. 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 Ndio.
Haleluya sana.
Amina.
Watu wawe na umoja, wawe na sauti moja, ndipo upako unapotembea.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amina tena, sema amina tena.
Amen.
Huo unaitwa corporate anointing. Na mimi ndo naomba mahali hapa.
Amen.
Mimi naamini kwa jina la Yesu.
Amina.
Siku zinakuja na siku ipo. Na inaweza ikawa ni leo.
Amen. Amen.
Kuna umeingia mahali hapa.
Amen.
Najua hata mahubiri yasikilizi.
Amen.
Najua unawaza maharagwe nyumbani.
Amen.
Najua unawaza nitamaliza saa ngapi.
Hey.
Lakini nakwambia utaingia mahali hapa.
Ndio.
Utagaragara hapa chini.
Ndio.
Utajua umeondoka saa ngapi. Kuna upako. Na wewe utaingia kwenye ule upako.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Mawe ya mtoni Bwana atawasaidia.
Amen.
Bwana ataondoa mawe ya moyo wa jiwe, ataweka moyo wa nyama kwa jina la Yesu.
Amina.
Wewe unayetenda dhambi kwa siri, upako utakuwa mahali hapo, utakufichua, utakufichua.
Hey. Amen. Amen.
Lazima uamue kujioka katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina tena, sema amina kwa nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Wiki inayokuja nitazungumzia jinsi ya kutembea katika upako, alafu nitaendelea kuongelea tofauti ya talanta na tofauti ya karama. Pa ulipo, simama kwa miguu yako,
Amina.
simama kwa miguu yako. Roho shuka tena, weka mikono yako juu kwa Mungu. Roho shuka tena, Roho wa Mungu, Roho shuka tena.
Shuka tena, Roho shuka tena,
Weka mikono yako juu, kila mmoja. Haleluya. Roho.
Roho
Nyanyua mikono juu kila mmoja kabisa.
shuka tena,
Roho wa Mungu, Roho.
Roho shuka tena,
Weka mikono yako juu. Roho wa Bwana, Roho.
Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste.
Mungu atashuka. Kuna watu watapokea kila ibada. Sijakwambia ushuke mwenyewe,